Bana, ndio kwa mara ya kwanza kabisa leo nilisema jana na nitazungumza leo tena kwa mara nyingine. Nataka niwaambie hii ndio Yanga, hii ndio Yanga tunayoisema kila siku ndugu zangu. Sisi tunashinda, mwana Yanga kila mtu anashangilia, ni mchaka mchaka chinja ndugu yangu. Kimataifa, ligi kuu Tanzania bara, kote tuko vizuri. Kwa performance hii kama yale wanasema wao wamejipata, si ndivyo? Kama wamejipata basi tunaomba makolo hao wanasema wamejipata. Kama wamejipata basi tunaomba mechi ya kirafiki popote pale, iwe Bunju, iwe popote pale. Tunaomba mechi ya kirafiki hapa katikati ligi nasimama, tujipime angalau siku mbili tatu. Si wamejipata, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Yule Pacome kama tutakuwa naye kwenye hii misimu miwili hapa Tanzania bara, basi nitaamini kweli GSM kweli ana msuli na ana uwezo wa kuwekeza kama tutakuwa naye, kwa sababu yule jamaa kwa mpira ule ulivyo, jinsi anavyocheza, na mimi siamini kama yule jamaa ni Mwaivory Coast na siamini kama ni Mwafrika. Yule jamaa kama sio Mbrazili basi atakuwa anatoka Europe au anatoka kwenye nchi ambazo zinajua soka, kwa sababu ule mpira jinsi anavyocheza, kuna mmoja amezunguka pale katikati nikasema ule mchezaji hajafunga nyonga kweli yule. Ni bahati nzuri sijui kilichoendelea, lakini nataka nikwambie blaza, kwa hapa tulipofikia, Engineer Hersi tunaomba tuletee namba 9. Ukituletea namba 9, hii ni Barcelona ya Bongo, hii ni Man City ya Bongo. Blaza, jinsi tunavyocheza, mimi nikakaa nikawa naangalia nasema hii jamani, hebu tuangalie hivi hawa kina yao yao kweli ni wa Ivory Coast kweli, jinsi wanavyocheza, performance yao, jinsi wanavyopiga zile pasi. Ni kwa bahati mbaya ni namba 9 tumekosa. Leo tulikuwa tunapiga, na nataka niwaambie, wanasema goli 3 sio nini. Ndugu zangu, sisi hatuwezi kushare mifumo na Azamu. Hizi goli 5-5 kuanzia saa hizi hatufungi tena. Hii mimi goli 5-5 tumeachia Azamu, Makolo na hizo zinazofuata. Mifumo hii hatuwezi sisi tukawa tunafunga goli 5 na Azam anafunga goli 5, ni dharau kabisa. Kwa hiyo kuanzia saa hizi ni goli 3, 4, 2, 1. Tunaishia hapo hapo. Kama mbili ngapi? 5 bila tumewachia Makolo. Sisi ndo waanzilishi wa ligi kuu Tanzania bara kwenye hiyo mifumo. Kwa goli 5 na kushuka na kupanda ni za Makolo na Azamu. Sisi kuanzia saa hizi ni goli 4. Leo tumepiga goli 3 safi kabisa. Yaani na leo nataka nimpe credit big up sana Djigui Diarra. Umedaka bonge la penalty. Hivi ndivyo tunavyotaka ndugu zangu. Tunaposema Yanga ya Africa Sport ni ya kimataifa, hivi ndivyo tunavyotakiwa. Isingekuwa papatu papatu kule Medeama lile goli. Kwa sababu mimi mpaka saa hizi nasema hivi, ikitokea hatujaingia robo finali, mimi sitamlaumu mtu yoyote. Kwa sababu gani? Ile siku lile goli ni goli la dhahiri kabisa tulipata, itabidi saa hizi tungekuwa na pointi ngapi? Pointi 9. Lakini ni kwa bahati mbaya tumefanyiwa za la kufanyiwa, hakuna VAR, refa kapeta, hatuwezi kulaumu, lakini kwa performance ni nzuri, wananchi tuko vizuri, tuko safi, hatumlaumu yoyote. Ikitokea tumefika nusu finali tutashukuru, ikitokea tumefika finali tutashukuru, tukileta kombe tutashukuru, kwa sababu uwezo tunao ndugu yangu. Kwa Yanga hii una wasiwasi na Yanga hii? Jinsi tunavyocheza, jinsi tunavyo perform, tuna wasiwasi na Yanga hii? Mwananchi yoyote, mwana Simba, uzuri Simba wanakiri na Yanga tunakiri. Uzuri mimi juzi jana nilikuwepo, si ndivyo? Wewe mwandishi ulikuwepo. Nimeiona jana wanasema ndugu yangu ananipa mkono, mwanangu, mechi timu na alafu uzuri wao wanaongelea pembeni. Mimi naomba mwe mnakuja kwenye mic. Mimi juzi nimesema Simba mko vizuri. Nimewambia mmecheza vizuri, nimesema Onana credit, Ayubu credit, si nimewapa credit. Lakini wao mbona hawaji kwenye media kuonyesha kwamba je, Yanga wako hivi, wanasemea pembeni. Njooni hapa kwenye media muisifie Yanga. Yanga hii ndugu yangu, usipoisifia live utaenda kusifia chooni, nzi watakuona. Popote pale ndugu yangu, popote pale. Hii ndio Yanga Africa Sport Club ya kimataifa. Ngano na magugu vimechangamana. Mwezi wa 5 tutajua ngano ni ipi na magugu ni ipi. Naitwa Kefa Chengula from Makete of London. Nashukuru sana kaka.